Tuombee unenaji wa asubuhi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa ajili wewe ni mwema, kwa ajili wewe ni mwaminifu. Asante kwa ukuu wako Mungu wangu, asante kwa rehema zako, ukuu wako Baba wetu umetutosha Baba wetu. Tuko mbele zako Jehova, tumenyenyekea miguuni pako Bwana, tukisema unatosha Baba wetu. Twaja mbele zako tukinyenyekea, tukiomba utakase mioyo yetu, utakase na fikira zetu Bwana, ili neno lako Bwana likapata nafasi katika moyo wetu Baba wetu. Na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana, umtumie kama chombo chako Baba wetu. Baba wangu asinene yaliyo yake, bali anene kulingana na mapenzi yako. Umtumie kadri na mapenzi yako, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru.
Asanteni sana. Basi huyo ni mke wangu ambaye ameniwasilisha mahali hapa kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni Genesis Day. Nataka sauti za juu. Bwana asifiwe. Mpo? Asanteni sana. Bwana awabariki sana. Nataka tu mketi. Keti tafadhali. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Amekuwa mlinzi wa ajabu, amekuwa tegemeo, amekuwa kimbilio langu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nasikia kunyenyekea miguuni pake nikisema yeye ni Mwokozi, ni kwa sababu amenihifadhi kwa hizo miaka mpaka nikafikia uzeeni nikiwa ndani mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kutambua kanisa, niwaambie kwamba nyinyi ni mashujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mabingwa. Bwana Yesu asifiwe. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi mazuri kwamba nyinyi ni mashujaa. Bwana asifiwe. Shujaa ni mtu wa aina gani? Ama bingwa ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe sana. Shujaa ni mtu wa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mko mahali hapa asubuhi ya leo kwa sababu ya kujitoa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa ni mtu wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mmevumilia hiyo miaka yote. Kama mimi najua nimevumilia, na mwingine mahali pale amevumilia, dada yule amevumilia, ndugu yule amevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu shujaa ama bingwa hawakuji hivi hivi tu na gharama yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nitambue kanisa, niwaambie kwamba nyinyi ni mabingwa, nyinyi ni shujaa, ni kwa sababu mko mahali hapa. Lakini mjue ya kwamba shujaa haipatikani hivi hivi. Kuwa shujaa ina process. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa shujaa si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mashujaa wanafanya mambo ambayo watu wengine wanatamani kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wasiweze wale wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wewe ni shujaa. Ndiposa unaona ya kwamba unatenda mambo makuu, unatenda mambo ambao watu hapa duniani, watu ambao wana nguvu, wanaweza, lakini hawawezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa shujaa si rahisi, inafaa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia shujaa ina gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana inuliwe. Kwa hivyo jitambueni siku ya leo kwamba nyinyi ni mashujaa na hakuna mtu yeyote anaweza kuwatikisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana inuliwe. Kwanza kabisa nataka nitambue bishop wangu ndugu, Bwana akubariki sana. Wazee wa kanisa, Bwana awabariki sana kwa sababu ya kunipa hii fursa ama madhabahu haya nikaweza kuyatumia siku ya leo. Bwana awabariki sana. Nataka tuingie katika neno, na wale ambao tunakuwa wanaandika neno letu, kichwa chake ni kutembea katika kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushiriki nanyi katika kitabu cha Mwanzo ama ukipenda Genesis 37 verses 23. Msomaji wangu kama yuko tayari anaweza kuanzia mahali pale tusomee Genesis 37:23 ili tukaweza kuendelea na Bwana atakubariki.
Chapter
Genesis 37 verses 23.
Genesis, kitabu cha Mwanzo 37 inasema namna hii: Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamuna maji. Nao wakakaa kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na sheri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hao Waismaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakamupandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waismaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Sio hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone jinsi ya kutembea katika kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone jinsi ya kutembea katika kibali cha Bwana. Ni kwa sababu kibali cha Bwana unapotembea nacho unakuwa mtu wa kujisikia one thing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapokuwa unatembea katika kibali cha Bwana, kitu cha kwanza kabisa utachukiwa. Ama kwanza utasikia sauti ya Bwana ikikunenea. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasikia sauti ya Bwana ikikunenea na kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapotambua ile sauti ya Bwana na ukaitii, Bwana Yesu asifiwe, utaanza kutembea katika kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kwamba wale wanaotembea katika kibali cha Bwana ni watu ambao ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu utakuwa mtu wa kipekee, utakuwa mtu wa tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Integrity yako itakuwa ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu utakuwa ni mtu wa ajabu, mtu ambaye ni wa kipekee, mtu ambaye hatembei na mapenzi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hatendi mapenzi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataanza kuona ya kwamba huyu mtu ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu cha kwanza utaona marafiki wanaanza kupungua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, utapoteza marafiki. Marafiki watapungua ni kwa sababu hawatakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatembea katika kibali, marafiki hawampendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuone jambo lingine, watu wataanza kukusema kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika kibali cha Bwana, watu wataanza kukusema kwa ubaya, na si kwamba wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unakuwa mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea unatembea ndani ya Roho Mtakatifu. Unapotenda mambo unatenda kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi ulimwengu hawatapendezwa nawe kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza kuona ya kwamba ni kama kwamba unaringa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kwamba unajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo si kwamba unajitenga, ila tu ni kutembea katika kibali cha Bwana. Tuone huyu Yusufu katika mahali ambapo tumesoma. Huyu kijana Yusufu ni kijana alikuwa na kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia hiyo hadithi vile inavyoendelea, Bwana Yesu asifiwe, utaona ya kwamba Yusufu alikuwa na kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akitembea katika kibali cha Bwana na Roho wa Bwana alikuwa anamnenea. Ni kwa sababu alipokuwa katika malishoni kule alikuwa anaonyeshwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yake alipoona ya kwamba huyu kijana ni kijana wa pekee, huyu kijana ni kijana Kijana ambaye ana uungu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yusufu alikuwa shiriki mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajitenga na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamsikiliza Mungu bila anaponena. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tuige na kijana Yusufu. Ni kwa sababu licha ya mambo aliyopitia, kibali cha Bwana kilikuwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ya kwamba ukiendelea hapo chini, nduguze hawakufurahishwa na hilo jambo. Ni kwa sababu baba yake, kwa sababu ya kumsikiza na kumtii, na wanapofanya mambo maovu kule malishoni ama wanapopanga maovu kule, alikuwa anakuja na anaonyesha baba yake, anamwambia ndugu zangu wamefanya hivi ambao sio jambo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupendezwa na hayo maneno, ndugu zake hawakupendezwa na hao mambo ambayo Yusufu alikuwa akiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndugu baba yake alikuwa anampenda sana. Utaona hapa kwamba aliweza kushonea kanzu nzuri, kanzu nzuri kuonyesha kwamba alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kilikuwa chanzo cha ndugu zake kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoinuliwa, unapotendewa mambo makubwa, unapotembea katika kibali, utainuliwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu utakuinukia jamani. Ni kwa sababu wameona there some changes in you. Wanaona kuna mabadiliko makubwa ndani yako ambao hawakuweza kuyatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipoona ya kwamba baba yake anampenda, baba yake anatenga Yusufu na wale wengine, ni kwa sababu alikuwa ni kijana mpole, kijana wa tabia nzuri, integrity yake ilikuwa juu. Akaona ya kwamba huyu ndio kijana ambaye ni wa uzee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba yeye alikuwa last born, lakini kulingana na matendo yake, baba yake aliona huyu ndio kijana wangu wa uzeeni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo liliwakera ndugu zake sana, na hivi kwamba wakaona ya kwamba watamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wazo bovu likawaingia mafikirioni mwao, mawazo mabaya yakawaingia mafikirioni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona ya kwamba ni heri waangamize kijana, ni kwa sababu waliona kijana anapendwa sana. Unapopendwa na Mungu wetu, Mungu wetu anapokupenda, Mungu wetu anapokuinua, jamani, utapendeka na machoni pa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipanga jambo, wakampangia jinsi watamaliza, wakamvua ile kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamvua ile kanzu, wakaenda wakamweka katika birika ambayo ilikuwa ni kavu, haikuwa na maji ndani mwake, wakamtupa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotendewa mabaya, mtu wa Mungu, kama miongoni mwa wale wanakutendea mabaya, itatokea mmoja ataona ya kwamba unadhulumiwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu baadhi ya ndugu yake mmoja ambaye ni Yuda aliona kijana anadhulumiwa bure, hana hatia yoyote, hakuna jambo baya ambalo amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhuluma zimekuwa nyingi juu yake. Bwana asifiwe. Kijana yule akawaambia kwamba mbona tumdhulumu ndugu yetu, mbona tumalize tuangamize ndugu yetu, na ila tunajua ya kwamba hakuna jambo baya ambalo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiposa wakanong'onezana mahali pale, wakamsikiza Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, utakapokuwa unajaribiwa au utakapokuwa unatendwa, unaenda kutendwa mabaya, mtetezi wako yuko. Naisha kwamba huyu kijana ambaye ni Yuda ni Mungu alimnenea, akaona ya kwamba damu ya kijana wetu, damu ya kijana yetu haina shida. Hakuna haja tudhulumu kijana yetu, hakuna haja tumwage damu ya kijana wetu bure. Wakaona ya kwamba wacha tumwache mahali pale birikani. Na walipomaliza shughuli zile, waliketi wale na kunywa. Ni kwa sababu wale walikuwa na yale mambo ndani mwao, walionekana kwamba wamefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Walionekana kwamba wamefanya mambo mazuri kulingana na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipokuwa wakila,
Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana-mbuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utuambie kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua, akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemula bila shaka. Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumulilia mwanaye siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamulilia, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, nyosha kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaandamana, tunaandamana sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Rubeni nafikiri ni mmoja wao ya huyo Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuridhika kwa sababu kijana Yusufu hakuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia vibaya mno, akaona ni heri wachinje mwanambuzi. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kutumbukiza ile kanzu yake kwenye damu na waichukue ile kanzu wapelekee baba yake nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ile kudhihirisha kwamba washamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kijana alibebwa na wale wa Midiani waliokuwa wanaelekea kule, I think Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wale walipoenda na yeye, kijana alikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kijana Yusufu alikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Hizo njama walikuwa wamepangia Yusufu zikaambulia patupu. Ni kwa sababu aliponunuliwa kwa hizo shekeli 20, alipelekwa kule kwa ule tajiri, akapelekwa mahali pale, akakaribishwa mahali pale alipouzwa, akawa wa kupeleka mahali pale, akawa kijana ambaye hawakosani na tajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Haleluya Bwana. Kijana Yusufu aliweza kubarikiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuona kwamba ni kama wamemdhulumu, ni kama wamemmaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ndani yake, Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akaenda katika ile nchi ya mbali na akapata kibali mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, unapotembea katika kibali cha Bwana, unapotembea katika kibali cha Bwana, ndugu na dada zangu, hautakuwa mwema machoni pa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yale unayoyatenda, Bwana Yesu asifiwe, hayatafurahisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, haijalishi ni wangapi wanakuchukia asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya kazi ambayo unaitenda, kazi nzuri ambayo unaitenda. Haijalishi unapigwa mawe na watu wangapi, cha msingi ni ya kwamba simama na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiyumbishwe na jambo lolote, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kana kwamba utaona ya kwamba amekuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Amekuachilia kwa kipindi fulani, unayapitia yale magumu, hata dunia inapokuangalia inaona ya kwamba huyu si yule namjua ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, ni kwa sababu tunapoangalia Yusufu alipitia mambo magumu, mambo mazito, kisha akafikia kuuzwa na wanamuuza akiwa uchi.
Bwana wetu asifiwe sana. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa na kibali cha Bwana ndani yake, hakuna jambo lolote aliweza kunena baya, hakuna jambo lolote aliweza kutenda baya. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa katika mapenzi ya Mungu, naye Mungu akampigania. Ndugu na dada zangu, waweza kuona ya kwamba umefika mwisho, ni kwa sababu ya yale unapitia, na haya ni umesimama na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia siku ya leo usikate tamaa. Ndugu yangu, dada yangu, usikate tamaa ni kwa yale unayoyapitia. Ni kwa sababu Mungu ako kando kidogo anakuangalia, ili aone kwamba utakapovumilia, atakushindania kwa ushindi wa ajabu, ili maadui wako wajue kwamba Mungu ni pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anene. Utakuja chipuka tena, utainuliwa tena ndugu yangu, utainuliwa tena dada yangu, usikate tamaa. Haya ni mapito tu kama yale yalipopitia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yusufu alikaa katika mapenzi ya Mungu, naye Mungu akaona ya kwamba ni vema ajidhihirishe ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na bila shaka Mungu wa Ibrahimu na Isaka alijidhihirisha ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ainuliwe sana. Kuna faida ambazo hupatikana kwa mtu ambaye anatembea katika kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza, utalindwa kwa chochote kibaya ambacho kinaweza kukudhuru, ili maadui zako wajue ya kwamba uko katika kibali cha Bwana, ya kwamba atakulinda na maovu yoyote ambayo yanaweza kukudhuru, ili ya kwamba maadui zako ama watetezi wako wale wabaya waone ya kwamba wewe unatembea katika kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Utaanza kufanya mambo makubwa, mambo tofauti sana ambayo mwanadamu katika kuweza kwake itamtatiza mno. Mwana kijana wa muthenya ũngĩ waka huyu kijana nilikuwa siku nyingine hapa, ama huyu dada mwenye alikuja hapa akaomba juzi, ni yule huyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia utatenda mambo makubwa, itajulikana Malaba mzima, watakuwa wakisema unajua fulani, unajua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umedumisha imani yako na umeshikilia favor yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili favor yako isipotee kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unafaa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu unaweza kuwa katika favor na iondoke ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza, utakapopotoka katika wema wa Bwana, favor yako itaenda, definitely itaenda. Hakuna compromise hapo, itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wakati mwingine unaona mtu anachipuka na jambo zuri, anaendelea anaendelea, hatimaye unaona amepotelea tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakaposimama vizuri, usimame kidete, ujue ni kwamba ni Mungu anamtumikia na ujue kwamba ni Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hautaubishwa, hautaubishwa na jambo lolote, utasimama vizuri katika wema wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki. Point number 3. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa unatembea katika kibali cha Bwana, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa mbarikiwa wa Bwana ama utakuwa mbaraka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alifanyika kuwa mbaraka wa Bwana katika nchi ya kigeni, Katika ufalme wa kigeni, akapata kibali machoni kwa huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kukaa katika mapenzi ya Bwana. Nataka tuende hapo mbele kidogo tusome 39, Genesis 39 verses 1. Tuone faida ama matokeo ya kuwa katika kibali cha Bwana.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waisraeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
Amen. Pigieni Bwana makofi. Umesikia haya? Bwana Yesu asifiwe. Huku ni ugenini katika ufalme wa kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kule ndio kusema, Bwana Yesu asifiwe. Kijana aliyedharauliwa na ndugu zake, kijana aliyepangiwa kuuawa na ndugu zake, kijana walikuwa wanaona hafai. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kule nchi ya kigeni, kule aliponunuliwa, alipata kibali machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kule akawa mtu ambaye kama yeye ndio manager, akaanza kumanage mali ya tajiri ama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie, niwahakikishie asubuhi ya leo, utakapokaa katika mapenzi ya Bwana, utakapotembea katika kibali cha Bwana, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yale umepitia ndugu yangu, haijalishi yale umepitia dada yangu, kijana, haijalishi yale umepitia ama unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kibali cha ajabu machoni pa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unaenda, wakubwa wanakuvulia kofia, ni kwa sababu ya kibali. Tazama huyu kijana alipopata kibali mpaka akawachua mali yote ayamiliki, atawale mali ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mũthamaki agakwĩhokera maũndũ mothe, bata wake nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni mambo makubwa. Mfalme Ruto anakuachia mambo yote, yeye anasema mimi nataka chakula, hii mambo ingine naona wewe ndio unaweza kufanya fanya, unafanya hivyo, mimi nataka kula peke yangu. Ni kwa sababu ya kukaa katika mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kutembea katika mapenzi ya Bwana, kutembea ndani ya favor ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ndugu zangu na dada zangu, kama jinsi nilivyowaambia kwamba nyinyi ni mashujaa, nyinyi ni mabingwa, onyesha ubingwa wako kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kama bingwa. Kuna mkimbiaji mmoja nilikuwa naangalia sana, alikuwa anaitwa Ndereba. Hata mama Njeri anampenda sana yule mkimbiaji. Huyo mama ukimwangalia alikuwa anashinda medals. Ukiangalia afya yake, hata ukikutana naye barabarani unaweza kumfinya hivi anguke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile medals alikuwa analeta, watu walikuwa wanashindwa ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Utakaposhindwa kuvumilia, uvumilivu utakapokosa ndani mwako, ndugu yangu na dada yangu, utalemewa. Utalemewa katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wamama hapa ama wazee hapa wamepiga hapa 30 years kwa hii kanisa. Hao ni mabingwa na mambo bado wameshikilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba nyinyi wa umri mkubwa zidi kushikilia imani, wewe utamilika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati Mungu atawalet down. Kaile ya Mungu hakuli haramu, anatenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nipatie nguvu ya kwamba sisi ni mabingwa, sisi ni wabarikiwa na tunaenda mbali, ni kwa sababu sisi ni mabingwa. Na usijione hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yenu, unajua kuna watu wengine wanajidharau. Ndugu yenu, brother, ndugu yenu, mwana wa mama, usijidharau na dada zangu. Usijione kwamba wewe ni hafifu, kana ndũngĩhota. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tena yangu siku ya leo ni ya kwamba tujitie nguvu, tusimame vizuri na tupende kazi ya Mungu. Ni kwa sababu kazi ya Mungu ni nzuri mno, japo kwa ina gharama yake, lakini ni nzuri sana. Unajua kuna watu wengi hawapendi gharama. Wale watu wanapenda wash wash ama kama hizi. Kama hizi, easy go. Kuna watu wengine wanapenda hiyo. Hiyo mambo hakuna mahali ya kupeleka. Kaa katika mapenzi ya Bwana. Mngojee Bwana kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika hautaaibika. Bwana atakutenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifikishe hapo na niseme ya kwamba mbarikiwe sana, na mimi najua ya kwamba nyinyi mko na favor of God na Bwana anawapenda. Kabla sijaketi, kuna mfunga mwingine pale, Wailimo, nataka niwekewe hapo. Ili mtu